Ni shughuli inayofanywa na wanawake hawa wakishirikiana na wanakikundi wengine wanaume. Wanazalisha mkaa wa kupikia majumbani na katika sehemu za biashara kutokana na taka za majumbani. Martha George na wenzie hawa wanashiriki kikamilifu katika hatua zote za uzalishaji wa mkaa huu. Anasema licha ya kuwa ni kazi inayompa kipato kwa sasa, lakini hamu yake ya kupenda mazingira na usafi ilimsukuma zaidi kujiunga na kikundi hiki.
Niliposikia kwamba kuna kikundi cha kuwaendeleza akina mama kwa ajili ya kujiwezesha, kwa kweli na mimi niliposikia nihitaji kutafuta kikundi kiko wapi, mpaka nikakipata. Nilipokipata nikamwona anayehusika kwa ajili ya kutuingiza katika kikundi hicho, nami nipo nikahitaji kujiunga. Mara ya kwanza kabla sijawa na hicho kikundi, nilikuwa na maisha ambayo kwa kweli yalikuwa sio mazuri nikiwa na familia yangu.
Kwa sasa wanawake hawa na wanakikundi wengine kwa sehemu kubwa wanaendesha maisha yao kwa kazi hii, japo wakati walipoanza changamoto zilikuwa nyingi kutokana na kushughulika na uchafu.
Walikuwa wanatuona, yani walitucheka, waliona kama takataka tunayofanya yani kama ni wachafu, haina msaada wote. Lakini mpaka muda huu sasa hivi wenyewe sasa wanatamani tushiriki nao pamoja.
Maisha yangu yalikuwa magumu, lakini toka nilivyoanza kufanya kazi hapa ya kutengeneza mkaa, maisha yangu mazuri. Nasomesha wanangu, nimenunua kiwanja, naanza kujenga nyumba yangu.
Jiji la Dar es Salaam huzalisha takriban tani 5,600 za taka. Wakati kukiwa bado na changamoto ya ukusanyaji wake, asilimia 40 tu ya taka hizo ndizo zinazochakatwa na kuzungushwa katika matumizi mengine. Mwenyekiti wa kikundi hiki cha Kigilagila Rafiki Mazingira, Elpidius Nyerere, anasema wanatumia taka zitokanazo na masalia ya mazao ya mimea ambazo hukusanywa katika mitaa.
Tunatumia kwa mfano mabaki ya chakula kilichobaki kama ugali, mabaki ya mboga, majani, labda mabaki ya malanda na vitu vinginevyo vya namna hiyo vinavyotokana na mazao ya miti na masalia ya miti na mimea, tunavipeleka kwenye matanoli, tunavikarbonisha. Baada ya kuvikarbonisha, tunavileta huku, tunaviunganisha na malighafi zingine, ndo tunakuja kutengeneza mkaa.
Nyerere anasema shughuli yao sasa imekuwa na tija hata kwa jamii inayowazunguka hapa Kigilagila, kwani sasa wameanza kutoa mikopo kwa wanawake walio nje ya kikundi.
Wote hatuwezi kuwafikia kwa kuja hapa, tunafikia kwa kufanya usafi kwenye mitaa yao, tunafikia kwa wale wachache kuja hapa kupata shughuli ndogo ndogo wakajipatia posho, lakini tumetenga fungu kwenye kikundi hiki cha mkopo kwamba na wao sasa wamama, tuna kina mama 50 ambao wanapata mkopo kutoka katika kikundi hiki kwa gharama ndogo ndogo, na wanajiendesha nini shughuli zao.
Matamanio ni kuanzisha shughuli nyingi zaidi za kiuchumi kwa wanawake wa kikundi hiki. Martha anasema japo changamoto ya mtaji kwa sasa inawashika shati, lakini anaamini watafikia malengo.
Tunatamani tutengeneze batiki, tunatamani tuende, yani fani yoyote ile ambayo itakuwa mbele yetu tuweze kufanikisha na kuwa tuwe juu zaidi. Isipokuwa tu sasa hizo fedha kwetu imekuwa ni kigezo ambazo hatuna.
Shirika la Amref Health hapa Tanzania limetambua jitihada za kikundi hiki na kuwasaidia gari na pikipiki za miguu mitatu kwa ajili ya kukusanya takataka na kuongeza uzalishaji zaidi. Idi Wesu, Sauti ya Amerika, Dar es Salaam.